The national office tuliweza kuzunguka nchi hii yote tukiwasihi wanachama wetu wasiingie katika siasa, manake tuliona kwamba tunapoingia siasa vile tunachafua, na tunashukuru Mungu kwamba walikubali. Kwa hivyo mwaka huu hawakuweza kuwa na machafuko, watu wetu hawakuweza kushiriki moja kwa moja katika siasa. Ila tu kuna wale wanachaguliwa na wale, lakini it was so peaceful from our side. La pili niseme kwamba tulikuwa tunafanya civic education. Tulikuwa na watu kama 300, over 300 people, civic educators all over, na tuliona vile shughuli iliendelea. Kumalizia tulikuwa na observers about 100. Na kule mashinani, bwana Manzo, tuseme kwamba sisi hatuku notify anything bad according to the report we are having, even ourselves, kwa sababu hata mimi na yule mwingine tulikuwako, hatukuweza kuona jambo linaenda vibaya mahali popote. Lakini kufika huku iko na sasa twasema kwa sababu mambo imeenda mahali naangaliwa na watu hasa kotini, mahakama sasa iangalie kule iliweze kutujulisha kwenye hatukuwa, manake kwenye kuna kule hatukuwa na kule tulikuwa, tuliona watu walikuwa watulivu, tulifanya vizuri, tuliona fomu ikipigwa, ikishukuliwa picha na kutumwa.
Mahakamani. Aha. Aha. Ndio.
We witnessed all this. Kwa hivyo sasa tuliona kama ni mzuri, lakini kwa sababu mahakama yako si watatuambia mahali ilienda vibaya lakini tuombe watu wetu wapendwa, hawa viongozi wetu,
Aha. Aha. Ilienda vibaya. Ndio. Aha.
inapofika wakati kama ule wasishirikishe sisi kwenda kuwaulizia. Manake sasa mimi sitaweza kuuliza Uhuru ama Raila, nitauliza Manzo. Nikiambiwa niende nitetee bwana Uhuru ama Raila, siwezi kumfikia. Kwa hivyo nitaulizia Manzo, nitauliza Manzo. Nikuuliza wewe sasa nikuja kupigana na wewe, which is very wrong.
Aha.
Wale wamalizie kule, watuambie vile tutafanya. Manake tuliwapa nafasi.
Vyema kabisa Prof, kumalizia labda mahojiano yetu mashirika.
Tuseme ya kwamba uchaguzi management ya election is a process.
Aha.
Tumefanya ujasiri, tumefunza watu, kura imepigwa, imehesabiwa. Na katika kura inapopigwa kuna wale watashinda na wale hawatashinda.
Ndio.
Na ukiona hujaridhika mambo haijaenda sambambe vile ulipokuwa unataka. Sasa tumefika mwisho, at the end of a management election process, ya kwamba kama hukuridhika unaenda kotini. Na tunashukuru wenzetu, the right prime minister na wenzake na wale katika vyuo vyovyote kuanzia MCA, members of parliament, senator, whichever.
Ndio.
Ukiona hukuridhika vile uchaguzi ulipofanya na unaona uko na evidence ya kutosha, enda mahakama. Tuko na judiciary iko independent. Utapeleka iko kesi huko, watakusikiza na wataamua vile wanaposikia. The law of natural justice inasema ya kwamba tusikize huyu na tusikize yule, tuone nani ameweka evidence. Na tuko na hakika the Supreme Court, those 7 judges are able to give, wako na uwezo wa kutupatia uamuzi inapo uleta taifa pamoja. Sisi kama shirika tulisema tufanye kura kwa amani, na Mungu amesikia ombi letu na tumeona tumefanya uchaguzi kwa amani.
Mzee Githinji. Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika siku za usoni unadhani yanakwenda njia ambayo inastahili katika taifa letu la Kenya? Nikianza na Profesa, tumalizie na Githinji.
Sisi tunasema ya kwamba tunataka kufanya kazi vile sheria inaposema, na sisi sote serikali na mwingine tuko taifa moja la kujenga. Tuungane mkono, tushikane mkono, tujenge taifa letu. Hakuna mwingine atatoka kuja kujenga taifa letu. Hiyo ndio maoni yangu.
Aha. Naam, Githinji.
Ni kweli ati kwamba tunapofuata sheria vile imeandikwa na tunapoweka harmony, ile kuelewana, kazi itaenda vizuri. Ni kwa sababu sisi tunafikia mwananchi yule yuko kule chini ambaye serikali haijamfikia.
Aha. Aha.
Na serikali ikianza kuona kwamba ama wale yoyote akiona kwamba tunaenda vibaya, yani tunamfikia yule ambaye hakustahili kufikiwa, anatuvunja hapa juu, ndio tusije. Maanake wakati tunavunjwa ni kwamba sisi hatuna pesa tumeweka mahali fulani, tunafanya na our partners. When credibility ikivunjwa yetu, wale wafadhili hawatapatia sisi pesa. Kwa hivyo nasi hatutaweza kufikia yule mtu. Kwa hivyo sasa tunasema ikifuatwa sheria, hii nchi ni sawa, hii jambo ni nzuri, tutafanya kazi mzuri, na sisi hatuko kupigana na serikali, lakini hatutakosa kusema ofisa moja wa serikali hafanyi vizuri.
Yeah, but we are not fighting the government.
Safi, safi kabisa. Labda nitamalizia na kunukuu hapa, ikiwa nimekosea naomba munirudie, kwamba kifungu cha 23 kwenye sheria ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mwaka 2013, hapo ndio kuna sheria nyingi sana ambazo zinawapa nyinyi majukumu yenu kutekeleza kwa jamii hapa nchini Kenya. Hii inamaanisha kwamba shughuli mnazofanya kama baraza la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ni shughuli ambazo zimenakiliwa vyema kupitia sheria, hapa nikimaanisha katiba. Kweli urongo?
Kweli.
Ni kweli.
Huo ndio ujumbe ambao nimekuachia, ingawa wanapata changamoto nyingi kwa sasa kupitia kwa lile shirika linajulikana kama NGO Coordination. Umeona vile baadhi ya mashirika mengine wiki jana ambao kulitolewa amri kwamba yavamiwe na vitu kama hivyo, lakini baadaye amri ikatoka kwa kaimu waziri ambaye anahusiana na masuala ya usalama wa kitaifa ambaye ni Daktari Fred Matiang'i na kusimamisha amri hiyo. Hivyo basi kuna uchunguzi unaendelea kuangazia shughuli zao. Haya ni baadhi ya tutasema maonevu ambayo yamekuwa yakitokea katika siku za hivi karibuni na yameanza kitambo sana. Hivyo basi iwapo shughuli zao ziko kwenye katiba, inakuwaje? Inakuwa ni watu ambao wanakuwa wanakandamizwa katika kutekeleza wajibu wao. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kutazama taarifa zetu za Kivumbi 2017. Tumeweza kuwasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu tuarifu na kinachoendelea katika sehemu za mashinani kuanzia saa 5, nimerudi tena hivi saa 10, na vile vile wageni wangu nasema asanteni sana Samuel Githinji na vile vile Profesa Jared Onyari kwa kuweza kufika kutoka shirika hili ambalo linajulikana kama Baraza la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali. Asante sana kwa kutazama. Tukutane tena kuanzia mwendo wa saa 1 hivi kama sijakosea, ambapo tutakuwa na taarifa na vile vile tutakuwa na mahojiano mwendo wa saa 1:30. Pia tutakuwa tunajadili swala lingine tofauti na haya. Kwa hiyo langu tu ni kutaka usalie nasi kwenye KTN News Kivumbi 2017. Tutarejea kwenye muda usiokuwa mrefu. Endelea kutazama makala ambayo tumekuandalia.